Leo inshallah tutamaliza kitabu hichi Riyadhus Salihin kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Tuna hadithi 10, lakini madhumuni na program na mipango tuzimalize leo, kwa sababu wiki ijayo inshallah mimi sitokuwa hapa, nitasafiri kwenda katika matibabu kama mnavyojua kwamba ninaumwa. Kwa hivyo inshallah wiki ijayo nitakwenda hospitali, lakini kabla sikuondoka tutakuwa tumemaliza, ili katika mwezi wa Shaaban tutakuwa ni mhadhara kama kawaida, darasa huwa tunakuwa tumesimamisha, na kadhalika Ramadhan. Kisha katika mwezi wa Shawwal tutakuja kufungua na kuanza kitabu kipya insha Allah Taala. Kwa hiyo leo tujitahidi sana tumalize hadithi hizi 10 zilizobakia. Hadithi zetu zinazungumzia kitu ambacho ni bora na kitu thamani na kitu ambacho kila mmoja wetu anakipigania. Kila mmoja katika sisi anasali usiku, pengine nyumbani, anasoma Qur'ani, anafunga mchana kutwa, anakaa na kiu na njaa. Yote haya ni madhumuni kumridhisha Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu amwongeze peponi. Hakuna kufaulu kukubwa kuliko kufaulu kuepushwa na moto na kuongeza peponi. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz, aliyeepushwa na moto wa jahannam na ikishwa akaingizwa peponi, huyo ndio alofaulu. Waliobakia wote ni mchezo mtupu. Wakati mwingine anaweza kuonekana mtu duniani kateswa, kahangaika, kakatwa viungo vyake mpaka kauawa, lakini bado huyo kafaulu ikiwa anakwenda peponi. Ndio maana unakuta katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anaeleza, kwa mfano katika sura Al-Buruj, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam. Kisha akasema innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Mwisho anasema nini? Dhalikal fawzul kabir, huko ndiko kufuzu kukubwa. Watu wameteswa, wametiwa katika moto wazima kabisa, wameadhibishwa mpaka roho zimetoka, lakini bado Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba dhalikal fawzul kabir. Kwa hivi leo tuelezane juu ya pepo. Pepo mwanangu, pepo ndio kitu kilicho bora kuliko chochote ambacho mpata kukijua. Na mazungumzo mazuri yanafurahisha moyo na yanakupa tamaa. Ndio maana mara kwa mara Mwenyezi Mungu na Qur'an anatueleza juu ya habari za nini? Za pepo, ili tupate tamaa. Hiyo pepo iko hivi hivi hivi, anakupa sifa, baadhi ya sifa, ili uweze kuelewa na kuingiwa na nini? Na tamaa. Na ndio maana hata walimwengu wakitaka kukupendezesha upate kuangalia mchezo, wanakupa trailer kwanza ili uvutike, wanakupa vionjo fulani fulani hivi ili uvutike, ndio uende kuangalia mchezo au ununue CD au usifanye kitu gani wa hakadha. Tumeelewana? Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaeleza masahaba zake habari za peponi mpaka wakishtuka sema, hii habari za mitume tutapata wapi sisi? Kisha mtume anawaambia hapana, atapata kile aliyemwamini Mwenyezi Mungu inapotakiwa. Wakasema sama masahaba, tilka manazil anbiya ya Rasulullah, hayo watapata mitume. Mtume akamwambia hapana, na vile vile walioamini Mwenyezi Mungu wakafata katika, wakasimama katika njia ya haki. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Kwa hiyo leo kidogo tutakuwa nafuata kidogo hivi tupate kumaliza. Anin Nabi sallam qala, anasema Abu Sa'id al-Khudri, mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, inna fil jannati shajaratan, hakika peponi kuna mti, yasiru rakibu, mti ambao kwamba anakupa sifa ili uweze kuuelewa. Yasiru rakibu aljawada almudammara, si mti huo usije ukafikiri mtunda unaojua wewe au mwembe unaojua wewe au mpapai au mshelisheli unaojua fahamu wewe. Anakupa picha ya ile mti wenyewe, sio kafikiri mkarafuu kwa sisi tulichuma karafuu. Sio. Anakuambia hivi wengi akiambiwa mti Anapiga, anakuja ile picha ile, Kake Hamadi shushia kwa huko, anawekea kikapu kile, Kake Hamadi anamwagia. Sio mti huo. Sikiliza sifa za mti wenyewe, eh? Aha. Sio mti wa kake kake kankeketwa kantiwa ndani ya chungu kantelekwa. Sio huo. Nakumbuka nyumbani. Mti ambao kwamba yasiru rakibu, anakwenda mwenye kuzunguka, aljawada, mwenye kuzunguka mti ule, almudammara, kama mtu unaambiwa kapewa farasi mwenye kasi sana, akapewa nafasi ya kuzunguka ule mti, ndio maana yake asaria, mwenye kwenda spidi kali sana. Miata sana, atachukua miaka 100, ma yaqtauha, hawezi kuzunguka mti ule. Sijui mnanifahamu ndugu zangu. Huo mti wa peponi shekhe, huo mti wako wewe, katika miti yako mmoja ni huo. Unabarizi mle katika kivuli kile, unaambiwa hivi, kama mpandaji wa farasi walikuwa very fast kwelikweli, akapewa kila kitu, akapewa muda azunguke mti ule, itamchukua miaka 100 na mti hakumaliza bado kuzunguka. Leo unakwenda Dubai unachukua masaa tu wewe, tena kwa ndege inayokwenda kwa mwendo wa kidunia, sio mwendo wa kiakhera. Ndege inakwenda mwendo gani? Wa kidunia, sio mwendo wa kiakhera. Unachukua masaa mpaka Dubai, sijui ukwenda China, sijui vile vile masaa sijui. Sasa hii unaambiwa miaka 100 unakwenda tu, ule farasi anakwenda, ule mti hajafanya nini? Hajamaliza kuuzunguka. Katika mapokezi vile vile ya Sahihaini, katika hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu amesema, Mtume amesema yasiru rakibu fi dhilliha, atapita mwenye kuzunguka chini ya kivuli cha mti ule, miata sana, miaka 100, ma yaqtauha, atashindwa kuzunguka, haukati, haumalizi. Ndio maana mara zote tunaambiwa inna lilmuttaqina mafaza, hakika waumini wacha Mungu wamefanikiwa. Kila kitu duniani unachokiona dini mbele ya Mwenyezi Mungu nothing. Kwa mfano hapa duniani unaishi, umefika miaka 30, unajiona wewe kijana mzuri, umefika miaka 50, mashallah, mimi naishi. Manake umefika miaka 70, wewe ndio umeishi sana. Hapo tena tayari mgongo ushatangulia, pengine macho haoni tena kama mimi, pengine masikio sikio moja lisikii vizuri, pengine upande mmoja unakwenda hivi, miaka 70. Kwa miaka hiyo, kwa mujibu wa miaka Mwenyezi Mungu, wewe ndio kwanza mtoto umezaliwa leo miaka 70. Kwa nini? Kwa sababu wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu ni kama miaka mingapi? Ni kama miaka 1000. Sasa 70 katika 1000 ni miaka. Si wewe ndio kwanza umezaliwa sasa hivi.
Hata kuzaliwa bado.
Unalia nga nga nga, unataka kufanya fujo katika ardhi, unafanya jeuri, unamkufuru Mwenyezi Mungu, unakata kila kitu. Kumbe ni mtoto mduchu, sio mdogo, mduchu. Hata titi hujajua bado kulishika vizuri, kunyonya, unashikiwa hivi. Lakini jeuri yako mwanadamu wewe
La ilaha illallah.
hakuna mfano wake.
طيب.
Hakuna nini mfano wake. Kwa hiyo sifa ya pepo ni miti mingi sana. Mtume Mwenyezi Mungu anatupigia mfano wa mti huu mmoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatueleza mara nyingi, anasema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo wataingia wacha Mungu, tajri min tahtiha anhar, imepita chini yake nini? Mito. Kuna miti mingi na mito. Tumeelewana? Haya, twende katika hadithi ya pili. Tunasema tunaieleza pepo ili watu wapate kuraghibika. Hadithi ya pili ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, Mtume amesema inna ahla aljanna la yatarauna ahla alghurafi min fawqihim. Subhanallah, si mchezo. Yani hapa tulipo, kama kuna kina mama kule hatuwaoni sisi, kama kuna watu wako juu hatuwaoni sisi. Sawa? Sikiliza sifa ya pepo. Hakika watu wa peponi la yatarauna ahla alghurafi, watawaona watu wa magorofani. Tulisema wiki iliyopita kwamba peponi kuna nini? Kuna magorofa.
Sasa watu wa peponi watawaona wenzao katika magorofa, min fawqihim, walio juu yao, kama tarauna alkaukaba, kama mnavyoona sayari. Alkaukab nini? Sayari mnakuziona. Ad-durriyi, zenye kung'ara mwako mkali sana. Alghabira fil ufuqi, unapoona katika ule nini al-ufuqi, hii kutoka dunia mpaka kwenye mbingu, hii sehemu hii angani, kama unavyoona angani nyota inawaka mwako mkali sana, ndio vile namna vile ambapo kwamba watu wa peponi wataona wenzao katika magorofa. Min al-mashriq au al-maghrib, toka pande ya mashariki au magharibi. Litafadhuli bainahum, sasa wataonana kwa kupitia fadhila zao. Yani kuna watu watakuwa daraja za juu, kuna watu watakuwa daraja za katikati, kuna watu watakuwa daraja za chini. Peponi kuna nini? Kuna madaraja, kama Mwenyezi Mungu Jalla waala katika Qur'ani alipoeleza mitume, kisha akawaeleza ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin, akasema sehemu nyingine wasiddiqina washuhada, sehemu nyingine akasema wasalihin. Anawasifu watu wa peponi kwamba wako katika nini? Katika daraja. Qalu ya Rasulullah, wakasema masahaba, Mtume Mwenyezi Mungu, tilka manazilul anbiya. Subhanallah. Masahaba wakasema hapana, Mtume Mwenyezi Mungu, hayo hiyo ndio itakuwa, hizo itakuwa daraja za nani? Za mitume. Tilka manazil al-anbiya la yablughuhum ghayruhum, hawezi kupata mtu mwingine. Yani masahaba kwa namna walivyosifua pepo wakaipandisha akilini mwao mpaka na Mtume Mwenyezi Mungu, hapana ya Rasulullah, hicho kitu kikubwa, watu kama sisi dhaifu. Angalia masahaba wanajiona hao ni nini? Dhaifu. Watu kama sisi hatupati, watapata mitume. Mtume anawajibu bala, hapana, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye kwa Mwenyezi Mungu nafsi yangu amemiliki, rijalun amanu billahi, hiyo pepo hiyo watapata watu waliomwamini Mwenyezi Mungu, wasaddaqul mursalin, na wakawaamini nani? Mitume. Allahumma ja'alna ma, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tumeelewana eh? Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullu amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin minhum. Tumeelewana? Ndio sisi tumeamini. Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika imani hii. Hadithi hii tushaisherehesha kama mtakumbuka. Hadithi nyingine inaeleza uzuri wa pepo. Hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu amesema, Mtume amesema, laqabu qausin fil janna. Nadhani tunajua ule upinde wa mshale ule unakaa hivi ule, alafu mtu anashika anapiga ule, qaus inaitwa. Sasa laqabu qausin fil janna khairun, sehemu ya kukaa ya ukubwa ule upinde ule kama hivi, uko hivi, mtu akishika hivi anakata ni hivi tu basi. Sehemu ile ukubwa ule wa upinde peponi khairun, ni bora mimma tatlu alayhi shamsu au taghrubu. Subhanallah, yani ile sehemu ya upinde ile ukiuvuta hivi mpaka ukiuachia hivi unafika hivi, sana sana ni hivi tu basi, hivi na hivi, hakuzidi hapo. Sasa sehemu hii ya peponi ni bora kuliko dunia nzima na vilivyomo, kwa sababu Mtume akasema na vyote ambavyo vimepata kutokewa na jua na mwezi.
Subhanallah.
Kwa hiyo wale ambao mnakwenda Dubai na kusifu Dubai, kuna magorofa Dubai, kuna kitu gani Dubai, kuna sijui kitu gani Dubai, Dubai, shekhe, upinde mmoja tu urefu wake peponi ni bora kuliko dunia nzima na vilivyomo. Khairun mimma tatlu alayhi shamsu au taghrubu, kuliko kile ambacho imepata kutokewa na jua au kuchwa jua. Ndio dunia kuna sehemu jua linatoka na kuna sehemu inafanya nini? Inakuchwa. Kwa hiyo ina maana sehemu ya peponi ndogo kabisa ya kukunjuka upinde ni bora kuliko dunia nzima na vilivyomo. Subhanallah. Ndio maana mara nyingine mtume anakuwa anakata tu nakwambia, bwana we uko peponi, hakuna kitu ambacho macho unapata kuona wala masikio kusikia. Leo huyu ukitaka kupata kiduka tu, na sehemu ya kiduka Kariakoo, shughuli yake si ndogo. Umtafute dalali, dalali umlipe, upate kilemba, upate kitu gani, kitu gani, upata kiduka kidogo kama hivi tu cha kuuzia vocha za simu au cha kufanya Tigo Pesa. Balaa lake si dogo. Balaa lake si dogo. Sasa sikwambii utake mlango mzima. Sasa unaambiwa yote haya ni bure bileshi ukilinganisha na nini? Na pepo. Yote haya ni nothing kabisa. Na ndio maana wenye kujua wakasema kwamba innal aisha aishul akhirah, bwana, hakika maisha ya kweli maisha wapi? Ya peponi. Hapa duniani dhiki tupu. Chakula unakiona raha ukikila, wali unakula mtamu mdomoni, baada ya masaa mawili tumbo linakusokota, inabidi uende chooni. Sasa hiyo raha iko?
Nasumbuka.
Hiyo raha iko wapi?
Nasumbuka.
Unataka kuoa, mimi nataka kuoa wewe mwanamke mzuri, ule una balaa moja kwa moja, unapata dhiki, unatafuta mahali. Ukishakuoa tu baada ya siku ya tatu dhiki inaanza. Sheikh, mke wangu umekata. Sheikh, kesi zimekuwaje? Sheikh, si umempenda mwenyewe? Umempenda mwenyewe, iliyobakia vumilia. Umempenda mwenyewe. Hakuna aliyokulazimisha, hakuna aliyokuchagulia. Iliyobakia nini? Vumilia. Tumeelewana? Bakia vumilia. Sifikiri rahisi bwana. Ndoa si jambo jepesi, usidanganye mtu. Maana kwa sababu mwanamke akishakaa nyumbani anavuta fikra hivi. Anatasawar kwamba huyu akiingia leo nitamtwanga kwa jambo kadha. Sasa umetoka zako msikitini uko na furaha zako, leo habari ya pepo fika kuna naomba bwana we, hapa kama sikupata kitu fulani hapa hapakaliki. Sasa unaanza lakini mke wangu ndio hivyo nishakwambia. Furaha yote inafanya nini? Inakufa. Na hivi ndivyo walivyoishi watu wema. Mtume Mwenyezi Mungu anatoka katika vita, kama sikosei nafikiri Tabuk kama sikosei, lakini katika vita wameshinda, wanarudi kwa vigeregere na nderemo. Anafika nyumbani tunaambiwa mwanao kafariki Ibrahim. Furaha yote imemtumbukia nyongo. Huyo ni nani? Mtume Mwenyezi Mungu huyo. Sasa sikwambii mimi na wewe tena. Tumeelewana eh? Wako hapa watu wazima wanajulikana, wengine mashekhe akifika mlango naomba bwana, mimi si katika wanafunzi wako. Ushehe wako huko huko unapovua viatu unaacha ushehe.
La ilaha illallah.
Mimi si katika huko unako ushehe wako maliza huko huko, ukiingia huku nakutaka kama ulivyo, usinishughulishe. Tumeelewana? Unajua mke wangu sasa, tafadhali bwana, weka akili yako vizuri eh. Yake mimi kichwa kina nyumba nimechoka. Ukichoka huko huko. Sio hapa. Choka huko huko, malizia. Sio hapa. Mtihani. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatwambia inna min azwajikum wa auladikum fitna, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu wengine nini? Mtihani. Anaweza mtu akajazwa imani msikitini hapa kwa kweli akasema kwamba leo usiku mimi nita 8 au 10, anatia nia ile. Akipiga hodi tukavurugwa. Kichwa chini miguu juu, taaban nafsi yake. Pengine hata kulala kucha silale. Mpaka najiuliza, kwa nini mimi nimeoa? Ndio dunia ilivyo. Duniani hakuna furaha ya kudumu wala huzuni ya kudumu. Haya mambo yako wapi? Peponi. Yule mtoto kila ukimwona unamuona mpya. Subhanallah, ndio huyu kweli. Peponi hiyo. Twende tutaona, tusiandikie mata na wino upo. Na tumesema kwamba hii ndio maana ya tunaizungumza pepo. Tayib, kwa hiyo pepo ni sehemu ndogo sana ya pepo, ni thamani yake kubwa kuliko nini? Dunia nzima na vilivyomo. Wa Anas radhiallahu anhu nasallam qal, Mtume amesema inna fil jannati suqan, hakika peponi kuna soko, marikiti, soko. Yatunaha kulla jumua, soko hilo Marikiti hiyo wanakuja watu kila siku ya Ijumaa, wiki mara moja kila Ijumaa. Fatahubu rihu shimal, rihu shamal, wanapulizwa na upepo toka upande wa kulia. Fatahuthu fi wujuhihim wa thiyabihim, ule upepo unakuja unapuliza katika nguo zao na nini, viwili vyao na nguo zao na nyuso zao. Fayazdaduna husna, hapo mtu ule upepo ukikupiga wa sokoni pale. Hebu kwanza kabla hujasema soko la peponi, tuzungumze soko la duniani kwanza.
Oh, Kariakoo.
Hapo Kariakoo ukiingia Wilala kwa mfano, umeingia mwanzo wa soko na unatokea mwanzo wa soko, labda unatafuta kitu ambacho sasa hivi adimu, labda unatafuta shokishoki, labda umeingia sokoni. Hata ukitoka huku taabani nafsi yako, kijasho kinakutoka, ushasukumwa. Muuza samaki kakupaka vumba, muuza ndizi kakupaka lile kupuo, muuza mafenesi kakupaka utomvu. Umefika huku nyuma umepigwa kikumbwa na mama ntilie, kakuangushia kijasho chake kile cha jikoni. Umetoka huku mwisho taabani, kijasho kinakutoka na huna ulichokipata, mpaka mafua yamekutoka na kuna chafya kama mtu ambaye umetoka kunusa harufu labda ya bangi. Si mnaelewa jamani? Apite mtu sokoni hapo, yule hali halisi. Wallahi lazim mnakwenda chafya. Ukitoka upande wa kwanza kwenda. Sasa hilo ndio soko la nini? La dunia. Na pengine unachokitafuta usikipate. Ukiingia mle sokoni kaja mwanamke na mzigo wake kusukuma huko, ukigeuka huko umesukuma huko tena, na pengine uchomole pesa zako. Na mtu anakusukuma alafu anakutukana, wewe vipi mbona uangalia kwenda bwana? Bwana wewe ndio unanisukuma hivyo. Ndio hali yetu. Sasa tuangalie soko ya peponi. Anatuambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, sokoni kuna peponi kuna soko siku ya Ijumaa ambapo watu wanafanya nini? Wanaingia. Wakiingia humo fayazdaduna husnan wa jamala, wakitoka wanazidi uzuri. Husnan ni uzuri na jamal ni uzuri, yote maneno mazuri, sifa nzuri. Yaani mtu akiingia sokoni kutoka kule anazidi kuwa handsome zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Tumeelewana? Hapa duniani tunapata kikwapa na kijasho. Kule Mwenyezi Mungu kajalia lile soko ni kama bwawa unakoga, ukiingia upande mmoja ukitoka unanukia na unapendeza. Fayarjiuna ila ahlihim, wanarudi kwenda majumbani kwao kwa watu wao. Waqad izdadu husna wa jamala, tayari wanakuwa wameshazidi ule uzuri na kupendeza. Fayaqulu lahum ahluhum, watu wa nyumbani, maana wake zake mtu wanamwambia, wallahi laqad izdadathum husnan wa jamala, mbona umekuwa mzuri mume wangu, umezidi uzuri. Wallahi, anasema mtu anaapa kwa Mwenyezi Mungu, mwanamke, laqad izdada husnan wa jamala wa antum wallahi, na wewe vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipo namna alivyokufanya ulivyoingia sokoni, kama unakoga unarudi unakuta mkeo vile vile kama sie kama kabadilika hivi, kawa kama kenda saloon, kawa vipi, unamwambia wallahi laqad izdadtum ba'dana husnan wa jamala, na sisi tunaona nyewe mmezidi uzuri leo wa Mungu.
Allah Allah.
Unanielewa? Sio uzuri wa kidunia unaojua wewe. Maana uzuri wa kidunia aseme wanawake wa sasa, kusema kweli mimi sielewi. Akikwambia anajipamba, maana yake ni kwamba anajipambua. Hapa kuna rangi ya blue na hapa ya blue, rangi ya mashavu mbali. Hapa katika kope kuna tiwa rangi ya kumeremeta ya silver fulani, mpaka mtu akifumba macho utasema macho ya chui inapokutisha vile, kwa sababu kapaka hivi umuju wa kope juu ya macho, anafunga macho alafu anapaka kitu fulani kama silver hivi, kinang'ana kama macho ya paka hivi. Sasa akifumba macho unaona huyu chui paka. Yeye ndo kajipodoa, alafu anapachika nyusi, ile nyusi imekuwa kama manyoya ya nyama fulani yamekuwa marefu hivi. Mnaelewa? Alafu kuna zile nyusi nyingine, hizo ni kope. Nyusi zinakwenda pembeni utafikiri Master wa Shaolin, zinaunganika na ndevu kama Master wa Shaolin hivi. Subhanallah. La ilaha illallah. Hapo bado rangi ya mdomo, anapaka rangi ya mdomo kama kamwagiwa au kama labda akachinja kuku kwa mdomo, ile rangi, ile damu yote imejaa mdomoni. Na ujue katumia saa nzima kwenye kioo hapo anajipamba.
Lakini ukitoka zile unaweza kushtuka, subhanallah, huyu mtu jini, kumbe ndo kajipamba yeye hivyo.
Inakuboga unazungumzia
Na bahati mbaya kama atatoka kijasho, zile rangi zinachanganyikana. Sasa unamuona huyu tena, jamani, mbona imekuwa kama kababuka? Ndo mkeo huyo, ndo huyo, usishangae. Usio kamkimbia, ndo huyo huyo. Sijui wallahi kina mama nani anawadanganya wallahi alazim, kama ndo wanapendeza. Labda kuna watu wanaona wanapendeza.
kabisa.
Sasa hapo bado hajabandika nywele, nywele za Kichina, za Kihindi, za Kizungu, nywele gani hizi? Hebu jamani nyinyi niambie jamani, kuna nywele zikawa nyekundu au buluu au kijani? Mbona muongea? Au ngine mnapenda nyie? Kuna nywele za buluu au kijani? Sasa wake zetu wanafunga hizo nywele, unajiuliza huyu vipi?
Pinki na brown ndio.
Mnanielewa? Yaani shetani kawapamba mpaka wametoka nje kabisa ya ile shakli ya kibinadamu. Watu wa peponi ndugu yangu wako hivyo, unaambiwa. Wewe ukienda ukirudi unaona kitu kipya. Kipya kama sio yule. Tumeelewana? Wallahi na nyinyi mmezidi uzuri, wanajibu. Wallahi laqad zadtum husnan wa jamala. Anasema al-Imam Nawawi rahmatullahi alayhi, al-Imam al-muradu bis-suqi, hii palipotaja soko maana yake nini? Maana yake ni majma'u lahum yajtami'una, sehemu ambayo Waislamu wanakusanyika, kama yajtama'u an-nasu fi dunya fi suq, kama vile watu wanakwenda sokoni wakakaa wakafanya biashara wakakutana, na uko peponi vile vile kuna sehemu watu wanafanya nini? Wanakusanyika, anasema Imam Nawawi. Lakini uko peponi sio kama kuna soko ya uhakika. Ule ni mfano. Anasema walaisa hunaka haqiqatun usbu'i, wala vile vile hakuna uko peponi wiki ya kweli kweli kwamba Ijumaa hiyo Jumamosi hakuna, kwa sababu kule hakuna time. Time tumekuwa sisi duniani ili tupate kuzeeka, ujione kwamba nilikuwa mwaka jana nilikuwa hivi, mwaka huu niko hivi, tofauti. Tumeelewana eh? Tofauti upate fanya nini? Kuiona. Kule hakuna time. Kwa nini hakuna? Kwa sababu kule hakuna jua wala mwezi, na jua na mwezi ndio nini? Ndio time. Mwenyezi Mungu anasifu la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar. Hivyo ndio vitu vya usiku na mchana, kule hakuna hiyo. Tumeelewana eh? Na akasema wa khuswa rihul janna bishamal, imesifiwa upepo wa peponi kutoka upande wa kulia, li'annaha rihul matar inda al-arab, kwa sababu mara nyingi Waarabu wanaitakidi kwamba ule upepo wa mvua nzuri utoka upande gani? Upande wa kulia, upande wa Sham wanaita mawingu sahabu al-matar, mawingu ya mvua. Tayib. Wa an Sahl ibn Sa'd radhiallahu anhu, anasema Sahl ibn Sa'd, Mwenyezi Mungu amradhi, Mtume amesema inna ahla aljanna la yatarauna alghurafa, tushasema hivi, hakika watu wa peponi wataonana katika majumba yao. Yani yale majumba yatakuwa ni kama ya vioo, kama ya nini? Ya vioo mfano wake. Kama tarauna alkaukaba fi sama, kama mnavyoziona nini? Nyota mbinguni. Nyota unaona sana, unaiona mwangaza mkali kabisa, ndio vile vile unamuona mwenzio, rafiki yako, unampungia mkono, mnaongea. Tumeelewana? Hadithi nyingine, wa an Sahl ibn Sa'd radhiallahu anhu qala shahidtu min sallallahu alayhi wasallam, mimi nimeshuhudia pamoja na Mtume Mwenyezi Mungu majlisan, siku moja tulishuhudia, tulikuwa katika majlis, wasafa fihi aljanna, nilihudhuria katika majlis ambayo kwamba Mtume Mwenyezi Mungu ilikuwa kama mtoro leo hivi, Mtume alikuwa anaisifu pepo, ndio kama sisi leo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata sunna ya kukaa na kuzungumza habari ya nini? Ya pepo. Hatukukaa hapa kuzungumza mechi ya Simba na Mashujaa. Msali Mtume hatuhusu. Tumeelewana? Wala hatuzungumzii habari ya Afcon. Hapana. Tunazungumza habari za nini? Za peponi. Na Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa anafanya nini? Anafanya hivi. Ushahidi gani? Anahadithia Sahl ibn Sa'd katika hadithi sahihi kama ambavyo tunaisoma.
Siku hiyo Mtume Mwenyezi Mungu alizungumza pepo hatta intaha, mpaka kafika pale akasema, thumma qala fi akhir hadithi, katika mazungumzo yake mwisho akasema, fiha ma la ainun ra'at. Bwana we, nimekuambia mengi. Huu ni mfano Mtume anaambia nimekuambia ni mengi, lakini chukueni hili nakwambia sasa hivi. Uko peponi kuna mambo ambayo macho hayajapata kuona, wala udhunun sami'at, wala masikio hayajapata kufanya nini? Kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala hajapata kupatikana katika kifua cha mtu kuyafikiria hata siku moja. Tumeelewana eh? Thumma, kisha Mtume Mwenyezi Mungu akasoma Qur'ani suratu Sajda kama ambavyo sisi tumesoma leo, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Tatajafa junubuhum, zinaepukana mbavu zao tokana na madaji, sehemu zao za kulala, vitanda. Nini maana yake? Mtu anaamka kama ni usiku anaamka kuswali qiyamul layli, kama ni alfajiri anaamka kuja msikitini kuswali salatu alfajiri. Almuhimu ni kwamba anaacha mtu kitanda chake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na hapa ndipo palipopatikana hiyo salatu qiyamul layli, ipatikana hapa tahajjud. Tahajjud. Tahajjud maana yake ni mtu kwamba alikuwa kalala kisha akainuka. Watu wengi wanakuwa katika mara nyingi wanauliza, shekhe, nini tofauti ya tahajjud na qiyamul layli? Tofauti yake nini? Tofauti yake ni hii: qiyamul layli inaanza ukimaliza isha tu. Ukimaliza isha tu unaweza kusali hapa msikitini raka tatu raka au sita nini tisa au ngapi au nane, ni qiyamul layli. Au ukarudi nyumbani ukaswali, ni qiyamul layli. Lakini tahajjudi lazima mtu akifanya nini? Awe kalala, apitwe kidogo, apitikiwe na usingizi, halafu ainuke akatia udhu aje asali au asali. Ndio maana tatajafa junubuhum anil madaji'i, zinaepukana mbavu zao kutokana na mazuli nani magodoro yao. Mmeelewa tofauti ya qiyamul laili na tahajjud? Kwa hivyo wale wenzetu sisi wengine tunafanya kazi usiku wa manane, inakuwa ni vigumu sana kupata tahajjud. Sababu mtu anarudi kazini saa 7, utalala saa ngapi? Saa ngapi uamke? Tumeelewana? Unaona, bwana we, nipige hizo hizo nitakazopata. Ukisema uweke kichwa, tahamaki adhana ya kwanza hiyo inasoma, hukupata kitu. Umeelewana? Kwa wale ambao wanafanya kazi usiku. Basi Mtume Mwenyezi Mungu akasoma aya hiyo, tatajafa junubuhum anil madaji, mpaka akafika fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Kuna mambo ambayo kwamba fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, hakuna mtu anajua yale kilichofichwa nyuma ya pazia, nyuma ya macho yake, hakuna anayejua. Tuko hapa sasa hivi sisi, hakuna anayejua nyumbani kwake kinachoendelea, hakuna anayejua. Tumeelewana? Tuko hapa lakini hakuna anayejua kinachoendelea wapi? Nyumbani kwake. Ehe. Nitoe kichekesho kimoja. Kuna jamaa wawili walikuwa marafiki tangu vijana. Sasa huyu mmoja akahamia pahala kwa sababu anaswali, watu wakamwona mcha Mungu, wakaanza kumuita Sharifu, Sharifu mcha Mungu huyu, lakini ni ifriti. Sasa huyu rafiki yake akaenda kumtembelea siku moja. Kafika kule kamwona watu wanambusu mkono na nini, Sharifu, Sharifu, Sharifu. Huyu muone huyu ikishakuwa hivi, anasema roho yeye ndo anamjua kwa sababu. Basi yeye ndo kaja, yani huyu Sharifu ndo kaenda kumtembelea rafiki yake. Basi yule, unajua watu mkicheza pamoja, mkasoma pamoja, mkaishi pamoja, mnakuwa na mskhara. Akamwambia mke wangu, leo pika ile biriani ya kutia mayai ndani yake, lakini utakapotaka kupakua niite mimi leo, rafiki yangu nataka nipakue mimi, tule pamoja. Na mke anajua kama mume wangu anapenda maskhara huyu, akamuita akatoka kupakua. Akapakua ile sahani katika sinia pale, Kuanzia upande mmoja wa sahani ndio wakati ya mayai matupu, upande wa pili kule hakuna mayai. Sahani kagawa sehemu mbili, upande mmoja kati ya mayai mengi, upande mmoja hakuna yai hata moja, kuna batata tu. Basi akaweka alama. Wakati wa kula Sharifu kaja, wakaanza kula. Bismillah. Sharifu anakula kwa udhu, asije akashtukiwa na rafiki yake. Basi wakaanza kula. Huyu mwenye nyumba kila akipiga tonge moja anakuja nani? Mayai. Piga tonge moja mpaka sema haya mayai yamekuwa mengi. Sharifu kila akisukuma tonge anakuja na mbatata tu. Piga na kuja mbatata. Piga, mwisho kakasirika, bwana we. Tumekuja kuonyeshana nini kukashifiana bwana. Anambia kwa nini Sharifu? Hii kila anakuja batata tu bwana. Wewe mpaka mayai mengine unatia katika sahani unasema yamekutosha. Mimi sipati kitu. Yule baba akamwambia basi ndio nimetaka kukuambia kitu kimoja Sharifu. Usiwadanganye watu. Wewe unajifanya kama unajua mambo yanatokea ambayo huyaoni nje huko, unawaambia watu kuna kitu kadha kitu kadha, unawadanganya bure. Mayai yako mbele yako huyaoni. Si mnanielewa sijui? Mayai yako katika sahani moja huyaoni, unajidai unaona mambo yatokea huko mbali huko. Na asili ya mambo haya ni kwamba aliingia kuswalisha yule bwana, kufika pale akavua kishali kama hivi, akafanya kibla. Sasa jamaa akamuuliza, mbona unafanya pesa pale? Niliona kwa mbali kama kuna mbwa hivi anasogelea pembeni, ndio nikaona mfuko kwa mbali niliona. Nyie hamuoni. Ndio yule akaona kumbe huyu bado ana mambo ya kihuni, mtanitambua. Akaambia wewe msikitini unaona mambo ya mbali, mayai katika sahani moja huyaoni. Yule bwana akamwambia bwana, tushakuwa watu wazima bwana, tufanye mambo ya kihuni. Sharifu kakasirika, ndio tushakuwa watu wazima, tufanye mambo ya kihuni. Hai basi usidanganye watu. Tayeb, twende mbele. Kwa hiyo peponi kuna mambo ambayo kwamba nafsi haijapata kuona, wala nafsi kufikiria, wala masikio kusikia, wala macho kuona. Hayo ndio mambo ya peponi. Mtume wa Mwenyezi Mungu amethibitisha na akasoma aya iliyo katika sura As-Sajda kama ambavyo tumesoma. Hadithi nyingine Abu Sa'id radhiallahu anhu, hadithi ya Abu Sa'id, na huyu Abu Sa'id pamoja na Abu radhiallahu anhu, Mtume amesema idha dakhala ahlul jannati aljanna yunadi munadin, watu wa peponi watapoingia peponi kuna mtu atapiga kelele kuita, inna lakum an tahyau fala tamutu abadan, enyi watu wa peponi hapa mtakuwa milele hai, hamtokufa tena. Duniani leo ukiumwa na mafua kama hivyo unakwenda hospitali haraka usije ukafa. Ukiumwa na macho haraka hospitali ukafa. Ukipata malaria haraka hospitali. Una wasiwasi huu. Wasiwasi huu peponi haupo kwa sababu nini? Hakuna kufa. Sio haufi bwana, haufi sio Kiswahili. Haufi unauzia mti ndo haufi. Binadamu anaambiwa hafi. Idha dakhala, kwa hivyo inna lakum an tahyau, ninyi tamutu abadan, hamtokufa milele. Wa inna lakum an tasihu, na mtakuwa na siha, fala tasqamu abadan, hamtakuwa na ugonjwa. Yani Mtume Mwenyezi Mungu kaannahu yanzuru min warai alhujub wa yanzuruna fi qarni al-21 fi masjid Mtoro. Mtume Mwenyezi Mungu kama kwamba anatuona watu wa karne ya leo, tuko msikiti wa Mtoro, hapo nje kuna Alkasusi, hapo nje kuna vumbi la Kongo, hapo nje kuna sijui kagani sijui, hapo nje kuna kila balaa. Kuna mchuzi wa pweza, kuna urojo hauingia katika kundi hilo. Mpaka mtu mmoja juzi kasema, jamani, mkitaka Tanzania ichukue kombe la AFCON, waambieni wachezaji, jamani, mkichukua kombe la AFCON mtapata nguvu za kiume, watashinda tu. Akasema waambiwe jamani, mkichukua AFCON mtakuwa na nguvu za kiume kuliko mtu yoyote. Watachukua akiambiwa hivyo. AFCON, African Cup of Nations, Sharifu hupo. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu anazungumza mambo ya karne ya leo. Huko hamtokuwa na nguvu au upungufu wa nini? Nguvu za kiume. Huko utakuwa ni 5G.
5 nini?
5G.
Ile unaambiwa sim card yako
4G, 5G.
4G 5G itakuwa huko. Yaani ukifungua tu hakuna ku search network. Hakuna ku search network. One touch one call. Mtume ndo kasema huko mtakuwa wazima, hakuna upungufu wa nini nguvu za kiume, hakuna huko. Mtume si anatujua sisi ugonjwa wetu. Tumeelewana? Mmoja alizungumza maneno, mimi nimeyakubali maneno yake. Alisema jamani, yeye watu wengi wanatafuta dawa za nguvu za kiume. Lakini mimi nasema hivi, dawa za nguvu za kiume wanazo wanawake. Mwanamke akitaka mumewe awe na nguvu za kiume anaweza sana. Akitaka, lakini anaweza sana. Na asipotaka, akitaka kumvuruga anaweza vile vile. Kwa hivyo nguvu za kiume anazo nani? Mwanamke. Tumeelewana? Fala taskamu abada wa inna lakum an tashib. Allahu akbar. Nyingine hiyo sasa. Na huko mtakuwa vijana, maisha hakuna kuota mvi. Kwa hiyo huko hakuna kuja kupaka rangi wala hinna. Tumeelewana? Huko hakuna nini kupaka rangi wala nini wala hinna. Huko ni ujana tu. Antashibu fala tahramu abadan, mtakuwa huko na ujana, hamtozeeka abadan aslan. Mtume akaongeza wa inna lakum an tan'amu fala tabasu abadan, huko mtaneemeka tu, hamtakuwa na mambo ya kukusumbua sumbua hivi, hakuna kitu kama hicho. Utaona katika hadithi hii Mtume Mwenyezi Mungu amezitizama zile kasoro na mambo ambayo yanatusumbua umma wetu, na kisha akaiangalia pepo akasema kwamba huko mambo haya yote nini hayapo. Tumeelewana? Ndio maana katika hadithi Mtume akasema mtaingia peponi mkiwa vijana, kaannahum mukahhaluna abna'u 30 wa 30 sana, kama kijana wa miaka 33. Watu wengi wanadhania kwamba kijana ana nzuri, handsome na nguvu nyingi miaka 18, 20, 22, wanadhania hivyo. Msikilize Mtume anakuambia nini, miaka 33. Unajua kwa nini? Kwa sababu miaka 18, 20, 30 anakuwa na jazba. Akiingia pale vishindo vingi bana kamaliza. Miaka 33 anatahadhar, anaangalia engeli zote, wapi nipite hapa nimalize nifanye kitu kadha. Hana haraka, anajua kama hapa nimeingia katika game na dakika 90 na pengine naweza nikapata extra time, sina pressure. Sijui wapi pa kuanzia, wapi pa kumaliza. Tofauti na huyu kijana miaka mingapi? 18 na 20. Huyu anasukuma na jazba. Anasukuma nini? Na jazba na vishindo. Tumeelewana? Ndio Mtume akakwambia maka 33. Pana siri kubwa hapo. Kwa sababu ukitaka katika Uislamu mtu kuwa mukallafu kuanza kuandikiwa dhambi na thawabu akibale miaka 15 16 basi. Kefa peponi mtu wa miaka 33? Naam, kwa madhumuni maalum. Pale mtu akili inakuwa imeshatulia, anajua mbichi ipi mbivu ipi, anamjua anayemdanganya, anamjua anayemwambia kweli, anajua anayefake kama anampenda, anamjua asiyefake kama anampenda. Akili imeshafanya nini? Imetulia miaka 33. Peponi watoto kwa hivyo. Tumeelewana? Tayeb. Twende. Hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema Mtume amesema inna adna maq'adi ahadikum min aljanna, hakika sehemu ya chini kabisa mmoja wenu peponi, an yaqula lahu, ni kule kuambiwa tamanna. Subhanallah, la ilaha illa Allah.
Mtume Mwenyezi Mungu anamzungumzia mtu wa daraja chini kabisa peponi, yule ambaye kwamba ataambiwa na Mwenyezi Mungu, tamanna, make your wishes, taka, tamanna, fayatamanna wayatamanna, atatamani na atatamani tena. Maana nini? Maana ni kwamba atataka hapa nipate hivi, nipate hivi, atatamani tena na tena. Fayaqulu la, ataambiwa hal tamannaita, ushatamani, ushataka tayari, maanake kama kuna menyu ushachagua unachokitaka. Fayaqul, atasema naam, ndio. Ataambiwa fa inna laka ma tamannaita wa mithlahu ma, hivyo ulivyovitaka utapata na utapata mfano mwingine kama mara mbili kama ulivyovitaka. Tumeelewana? Ipo katika hadithi, wapo watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala alishawaambia mambo haya kabla ya peponi. Jabir ibn Abdullah katika watu waliokufa mwanzo kabisa ni Abdullah ibn Jabir, katika watu waliokufa mwanzo kabisa katika jihadi. Alipouawa, Mwenyezi Mungu, Mtume anasema katika hadithi, alimwambia ya Jabir, nini? Ya Abdullah, tamanna alayka alayya utuka ma tasha, taka utakacho nitakupa. Mtume anamwambia mtoto wake, ya Jabir, ewe Jabir, Mwenyezi Mungu amempa babako mambo makubwa sana, kamwambia taka utakacho nitakupa. Kwa namna Jabir mambo mazuri aliyoona anapata mtu shahidi, Jabir akasema nini? Akasema Mwenyezi Mungu, mimi ninatamani unipe roho nyingine nirudi duniani nikawaambie Waislamu ndugu zangu nilioacha mambo mazuri yaliyopo, wapiganaji jihadi waje wayapate. Watu wanawatakia mema ndugu zao mpaka washakufa. Sio leo, watu wa leo sisi tumejaa chuki, hasad na roho mbaya. Jabir alimwambia ya Allah, atamanna an auda ila dunya liukhbira ikhwani ma ana bihi min an-na'im al-muqim, natamani nirudi duniani nikawaambie ndugu zangu neema ambazo nimezipata. Allah akamwambia ni ya Abdullah, laqad sabaqa al-qawlu alayya minni. Jabir Abdullah, nasema hivi, mimi nimeshatangulia kusema mbali, man jaa ila huna la yaudu ila hunak, alkullu yu'ammiru min hunalika ila huna, huku akhera huku anayekuja harudi. Unachokitaka wewe kurudi duniani, mimi nimeshaandika kule kwamba huku anayekuja harudi. Jamaa, mnaelewa jamani? Unachokitaka nimeshatoa hukumu kwamba huku anayekuja duniani harudi. Lakini Jabir, nakupa bishara kwamba unalolitaka litakuwa. Unachotaka wewe kwamba watu wa duniani wa ndugu zako wakaambiwe kwamba jamani nye peponi kuna kitu kadha. Ndio pale Mwenyezi Mungu Jalla Waala aliposhusha Qur'an katika sura Ali Imran akasema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum. La wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat. Aya hii, wala kutilu fi sabilillahi amwata, msije mkawadhania watu waliokufa katika jihadi kama wao ni maiti, hawakufa wale. Bal ahya'un, lakini wao ni wahai. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna, wanapewa riziki kwa Mwenyezi Mungu kama wahai. Farihina bima atahum Allahu min fadli, wanafurahi zile neema ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Ndio kina Abdullah. Wayastabshiruna, na wanawapa bishara, wanawapa salamu, billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, kuwapa salamu wale ambao kwamba bado hawajafika akhera. Ndio sisi tunaambiwa kabisa, alla khawfun alaihim, wasio na hofu. Alla khawfun alaihim wala hum yahzanun, wasihuzunike na wasio na hofu. Yastabshiruna bini'matin min fadli, wawabashirie neema na fadhila kubwa za Mwenyezi Mungu.
Wa anna Allah la yudhi'u ajra almu'minin, na Mwenyezi Mungu hata siku moja hapotezi ujira wa waumini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Jalla waala akamtekelezea maombi yake shahidi yule. Kwa hiyo mtu wa peponi ataambua, bwana wewe unataka nini? Nataka kitu kadha, atapata. Twende tumalize hadithi ya Abu Sa'id radhiallahu anhu. Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu anasema, tumemsema inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yaqulu li ahli janna, atasema kuambia watu wa peponi, ya ahli aljanna, enyi watu wa peponi, fayaquluna, watasema labbaika, wataitikia labbaika rabbana wa saadaika. Labbaika ni neno la kuitikia, na ndio maana watu wa mwambani, watu wa nini, mwambao, watu wa pwani, amezoea mtu akiitwa fulani andika be. Kule kwetu tumezoea vile fulani be, ile be maana yake nini? Beik, labbaik ndo asili yake. Tumeelewana? Asili yake ni hivyo. Ni kama vile Wapemba akikwambia yahe nini bwana, haifai namna hiyo. Yahe, ile yahe maana yake ni ya akhi, ewe ndugu yangu. Umeelewana? Ya akhi, ewe ndugu yangu. Lakini tena imekuja mpaka imekuwa yahe yahe yahe, lakini asili yake ni ya akhi, kama ambavyo asili ya bek, labbaik. Labbaika rabbana wa saadaika, tunakuitikia Mwenyezi Mungu mtukufu na utukufu wako. Wal khairu fi yadaika, fi yadaika, khairi katika mkono wako. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu atawaambia watu wale, hal radhitum, je, mmeridhika? Watu waingizwe peponi, halafu waulize na Mwenyezi Mungu mmeridhika, unadhani watasema nini? Hal radhitum, fayaqulu, atasema wama lana la nardha ya rabbana, na kwa nini tusiridhike ewe Mwenyezi Mungu wetu? Wakad a'taitana, hali ya kuwa umetupa ma lam tu'ti ahadan min khalqika, mambo ambayo kwamba hukupata kumpa hata mmoja katika viumbe vyako, umetupa sisi leo. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu atasema ala utikum afdal min dhalika, je, kwa nini sikupeni iliyokuwa bora kuliko hicho nilichokupeni? Yani kuna vitu vingine ni bora kuliko nini? Kuliko pepo. Watasema watu wa peponi, wa ayu shay'in afdalu min dhalika, na kitu gani kilichokuwa bora kuliko pepo? Maana jambo la ajabu. Jambo la nini? La ajabu. Fayaqul, Mwenyezi Mungu atasema uhillu alaykum ridwani, na kuhalalishieni radhi zangu. Fala askhatu alaykum ba'dahu abadan, sitakukasirikieni tena kuanzia leo. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akakupa lakini akawa na hasira na wewe. Watu wazima wanaelewa. Anaweza akakupa lakini akawa na nini? Ana hasira na wewe. Kama ambavyo sisi wanaume, mtu anaweza akaprovide each and everything, akalisha nyumba yake na kila kitu, lakini kwenye ana mgomo, akasirika. Lakini hasira zake hazimfanyi kuacha haki yake ya kutekeleza katika nyumba yake. Anapeleka kila kitu wakati wake, mtoto kalipa, pesa za skuli za kuchukua katoa, chakula, kila kitu. Mume nini, mke anasema nataka kitu kadha, hizi hapa pesa, nataka kwenda harusini, hizi hapa, kila kitu. Lakini wa maadhalika kakasirika. Kwa hiyo hakuna kitu kikubwa kuliko radhi.
Tayeb.
Na haya maneno wayasikie wanawake, hakuna kitu kikubwa kuliko radhi. Na ndio maana Mtume akasema hadithi zake nyingi sana kwamba mwanamke akipata radhi za mumewe kafanikiwa, na akikosa radhi za mumewe kala hasara. Na mwanamume akimtaka mkewe nyumbani kwa jambo la ndoa, mwanamke yule akakataa, mume akikasirika, mwanamke yule analaaniwa, anakasirikiwa na malaika. Sio na mume, na malaika anakasirikiwa. Achilia mbali mume, analaaniwa mpaka kucha asubuhi. Wakina mama wasikie. Ukienda kule nyumbani unajua mke wangu kadha, unajua mimi leo sina mudi, sijisikii. Ujisikii, piga kelele utasikia. Chukua simu rekodi, piga la, alafu rekodi utasikia, uta play back, utasikia sauti yako. Huu ni wajibu wako, hakuna kujisikia. Lete lete, hakuna kujisikia. Hii si hakuna kitu kama hivyo. Wasikie jamani, na maneno haya kila mama, message wafikie.
Tena sio anafanya kama anapika pilipili. Maana pilipili wakati unapopika anapika pilipili lakini macho anaweka huko. Sio hivyo. Hakupa na kwa kabisa kabisa, yani kwa furaha kabisa na bashasha zote, kwa sababu ule ni wajibu wake. Sio kama mkanga sumu. Cheko na vigeregere ziendelee. Ule ni wajibu. Kama kuna ugomvi, kuna gundu, mtakuja fungua baadaye, baada ya kumaliza ile game. Umeelewa jamani? Naelewa. Sio vichekesho. Mtume kasema hivi, huyu mwanamke analaaniwa. Sasa bifikiria bahati mbaya kija kafa katika usiku huu. Tumeelewana eh? Mtume akasema mwanamke yoyote anayemfanyia hivyo mke mumewe akamnyima, basi ajue kwamba analala katika hasira za nani? Za Mwenyezi Mungu na malaika wake. Tayeb, kwa hiyo kitu kikubwa ni radhi, ndugu zangu. Mwenyezi Mungu atawaambia nimekuridhieni na sitakukasirikieni abadan. Pepo itapatikana, lakini zaidi ya pepo kuna nini? Kuna radhi za Mwenyezi Mungu. Tuna hadithi moja tu, mbili. Haya, tunamaliza. Alhamdulillah. Abdullah radhiallahu anhu qala, amesema tulikuwa na Mtume siku moja pamoja. Fanadhara alqamara lailatal badri, Mtume Mwenyezi Mungu akauangalia mwezi siku ya mbala mwezi. Ile siku ya mwezi 15 mnaijua eh? Mwezi 13, 14, 15, siku ile ambapo mwezi unakuwa nini? Unakuwa mkali, unang'ara. Mtume aliuangalia mwezi siku ile akaona unang'ara kabisa. Na kule Arabuni wakati huo sio kama kwetu DarEsSalaam leo. Leo DarEsSalaam kutaka kuangalia mwezi mpaka upande juu kwa sababu kuna magorofa yanakuzuia. Kule hakukuwa hivyo. Kule taa ilikuwa ni mwezi. Taa ilikuwa nini? Ni mwezi. Kwa hiyo kila anayeangalia juu anaona mwezi. Sasa Mtume alipoona mwezi akawaambia masahaba, innakum satarawna rabbakum ayana, nyinyi mtamuona Mwenyezi Mungu wazi wazi. Ayana maana yake wazi wazi. Kama tarauna hadha alqamara, kama mnavyoona mwezi huu, la tudamuna fi ru'yatihi, hakuna kinachokuzuieni katika kuona mwezi. Tumeelewana eh? Nimalize na hadithi ya mwisho. Suhaib radhiallahu anhu anasema Mtume amesema, idha dakhala ahlul jannati aljanna, watakapoingia watu wa peponi wakaingia peponi, Mwenyezi Mungu atasema turiduna shay'an uridukum, mnataka kitu ambacho mimi nakutakieni. Subhanallah, kuna vitu wewe unavitaka kwa sababu ushaviona, unavijua au ushavisikia, lakini kuna vitu huvitaki kwa sababu hujapata hata siku moja kuvifikiria. Yeye Mwenyezi Mungu ndio anavijua, kwa mapenzi yake anawatakia waumini wavipate. Tumeelewana? Ndio maana anawaambia jamani, nikupeni kitu ambacho kwamba mimi nakutakieni. Watu wakati washapuka pepo, unaona hakuna kitu kama pepo. Washapata radhi, unaona hakuna kitu kama radhi, nini cha ziada? Na kile kitu umeshapata. Sasa unaambiwa fayaqulu, watasema alam tubaidhu wujuhana, Mwenyezi Mungu, je, hujazing'arisha nyuso zetu kwa furaha? Tumesema katika wiki iliyopita watu wa peponi nyuso zao zinafanya nini? Zinang'ara. Utaonekana nyuso unang'ara kwa neema ule uso wake. Na tumesema kwamba watu wema mara nyingi nyuso zao zinasema kwa wema, ule uso umekunjuka, sio mijitu mishezi mishezi ndio kunywa pombe, uso umekunjana, utasema nambari 11 kila saka kunja uso. Watu wa peponi uso umefanya nini? Umekunjuka. Nadhratan naim, Mwenyezi Mungu anasema. Je, Mwenyezi Mungu, kwani si umeshatufurahisha nyuso zetu kwa kuzing'arisha? Alam tudkhilna aljanna, kwani hujatuingiza peponi? Watujannibna minan nari, ukatuepusha na moto. Fayakshifu alhijaba, subhanallah, Mwenyezi Mungu ataondoa pazia. Fama utu shay'an ahabba ilayhim minan nadhari ila rabbihim, hakuna kitu kikubwa zaidi watakopata watu wa peponi kuliko kumuona Mwenyezi Mungu mwenyewe jalla waala. Hii ndio itikadi ahli sunna wal jamaa. Yapo madhehebu mengine wanaona kwamba kumuona Mwenyezi Mungu jambo hili haliwezekani.
Lakini hiyo ni imani yao, ila imani yetu sisi na hadithi ndio tunazo hizi tunazisoma zinasema hivi. Hiyo ndio daraja ya juu kabisa, watu wa peponi watamuona Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam, sijui mnanielewa ndugu zangu? Yaani kama unavyotakiwa unapotaka kwenda Zanzibar, wewe kaingia katika meli tu. Kilichobakia pale kazi ya kapteni kule katika bahari, si kazi yako wewe tena. Usije ukahakika pale tutakwenda wapi, mbona sioni, unafanya vipi, tutakuja kuzama. Ah, wewe utaingia wazimu. Hii kazi ya kapteni si kazi yako wewe bwana. Kwa Mwenyezi Mungu anakuambia hakika walioamini wakatenda matendo mema, sifa mbili hizi, yahdihim rabbuhum biimani, Mwenyezi Mungu atawaongoza kwa hiyo imani wao. Tajri min tahtihimul anhar, watapata kwamba inapita chini yake nini? Mito. Fi jannati naim, katika mabustani kama tulivyosema haya yenye neema. Da'wahum fiha, wito wao huko peponi, maneno yao, dua yao, subhanaka allahumma wa bihamdika, watasema maneno haya, Mwenyezi Mungu umetukuka. Haya ndio maneno yao peponi, subhanaka allahumma, Mwenyezi Mungu umetukuka, bihamdika, na shukrani zako. Wa tahiyatuhum fiha salamun, na maamkizi yao peponi ni nini? Ni salamu. Salamu alaykum ndio maamkizi yao. Wa akhir da'wahum, na maneno ya mwisho kabisa huko yatakuwa nini? Anilhamdulillahi rabbil alamin. Imamu Nawawi anamalizia kitabu chake kwa kueleza aya hii, kana kwamba anakubashiria wewe uliosoma hadithi hizi kwa kuwa na imani, basi tarajia kuelekezwa peponi na nani? Na Mwenyezi Mungu.
Amina inshallah.
Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Inshallah tutasimamia hapa.
Kuitika be mwitiko wa kina mama. Sasa sisi wanaume tunaitika be.
Wamezoea kina mama kuitikia hiyo be na, lakini tumesema asili ya be ni bake, labbaik.
Wanaume tupige be.
Wanaume huitika labbaik, haitiki be. Wanaume huitika nini? Labbaik. Wanawake ndio wamezoea kuitika hiyo be. Umefahamu Suleiman? Haya, maana naona umekuwa mkali ghafla.
Tumemaliza kitabu sasa.
Naam, leo inshallah tunafunga darsa kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu ametujalia kitabu hiki tumekimaliza. Tutakuja kuanza at-targhib wa tarhib, kitabu chenye kueleza mambo mazuri mazuri ili watu wafanye ibada na mambo mabaya mabaya ili watu waogope na waache mambo mabaya. Tumeelewana?
Ni ya fiqh, ni ya fiqh kitabu au ni hadithi?
Naam.
Kitabu hiki ni ya fiqh.
Hadithi. Tutakuja kukieleza kitabu inshallah tutakapofungua.